TV. Sisi ni sisi.
Vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe TV, Bimamba, Moz Public na Epa TV na J Dalma na Christina TV. Nikizani tupo maeneo ambayo ni maeneo ya tukio, na kama jinsi unavyofahamu hapa kwenye kijiji cha JM pana msiba ambao umejitokeza, ilikuwa ni juzi. Taarifa zimesambaa mtaani kuhusiana na msiba wa kaka yetu ambaye ni Esambo Kole, na hapa mbele ya kamera tupo na watu wa familia. Tukisema watu wa familia ina maana baba zake wa Esambo, ndugu zake, yani hao ni ndugu zake pia. Nitakuja kuongea nao ili watupe maoni kuhusiana na umauti ulivyomkuta brother Esambo kuanzia pale ambapo ulipopata habari na mpaka hapa. Habari za saizi?
Salama kaka.
Okay. Mmeamkaje hapa msibani?
Sisi tuamka salama.
Ndio. Habari za saizi mzee?
Salama.
Na vipi kuhusiana na maendeleo ya familia?
Yani kwa kweli ni kusikitika tu kwa kweli, kwa kuwa yani ni jambo ambalo limetokea kwa kweli limesikitisha sana. Ndio.
Okay.
Kweli ndio.
Okay. Kwanza kabisa watazamaji wa Alobo Vibe TV, Bimamba, Bina Moz Public, Christina na J Dalma TV na Epa TV wangetamani kuwajua kwa majina, mjitambulishe kwa majina. Sijui unaitwa nani mzee?
Sasa cha kwanza mimi ni babake mdogo na Esambo. Naitwa Maurice Martin Nguza.
Tuhamie kwa mzee pia.
Pia mimi ni babu yake ambaye huyo baba yake na Esambo ni mdogo wangu. Ina maana ndio wazazi wetu yani wanafuatana, ina maana baba ndio mkubwa alafu wa mwisho ni baba yake na mzaa Esambo huyo marehemu. Ndio naitwa Mzee Kalenga nafikiri.
Okay. Cha kwanza kabisa tungetamani kufahamu mzee hapa, taarifa za msiba wa Brother Esambo zilikufikia ukiwa wapi na ulikuwa ni muda gani?
Muda taarifa nilipata kwamba nilikuwa niko nyumbani. Ilikuwa mida ya saa 9 usiku. Ndio nikapigia simu kwamba mdogo ametoweka. Ndio.
Na pale tu uliposikia taarifa za Esambo ametoweka na ameaga dunia, ulijisikiaje moyoni mwako?
Sikujisikia vizuri. Yani sikuwa hata na nguvu. Na sikukaa tena nyumbani, nikaja moja kwa moja huku nyumbani kwao. Ndio.
Na vile tu ulivyofika hapa nyumbani kwao Esambo, ni kitu gani ambacho ulikikuta na ukajiaminishia kuwa kweli Esambo ametoweka?
Ni baada tu ya kumuona maiti ikiwa ndani, nikasema kwamba dogo kweli ameondoka.
Na pia tungetamani kufahamu Esambo ni mtu ambaye amekufa ameumwa au ni vile tu mauti umemkuta?
Ni kwamba Esambo aliumwa ghafla. Aliumwa ghafla na akatoweka tu ghafla hivyo hivyo.
Akatoweka ghafla hivyo.
Ndio.
Ila siku zote misiba ambayo yani ukisikia kuna msiba mtu ametoweka ghafla, huwa ni msiba ambayo inaweka huzuni sana moyoni mwa watu. Na vipi wewe kama mwanafamilia wa au babake mdogo wa Esambo, una lipi la kuiambia jamii ya watazamaji ambao wanatufuatilia sasa hivi kutokana na msiba wa Esambo kutoweka ghafla?
Ni swala tu la kusema kwamba tuwe pamoja kwa sababu misiba sio mizuri. Misiba ambayo inasikitisha sana. Lakini sina la kuongea la ziada, ni kusema kwamba tumwombe Mungu tu ili isitokee kwa watu wengine. Ndio.
Leo bana ni siku ya tatu toka tupate taarifa za Brother Esambo kuwa ametuacha kwenye dunia. Na vipi kuhusiana na mazishi, tungetamani kujua zaidi kuhusiana na ratiba ya mazishi.
Ni kweli mazishi yangekuwa siku ile ya Jumanne jana, lakini hakuweza kutokea. Kwa sababu za familia, watu wengine hawakuwepo, kama mdogo wake alikuwa hayupo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tumsubiri. Kwa hiyo leo Jumatano ndio tunatakiwa tumzike. Leo kwa muda wote tutamweka malaloni. Ndio.
Taarifa za Esambo kutoweka ghafla na watu, yani na watu kutokuelewa, nyinyi kama familia mmechukua maamuzi gani na lipi ambalo mliloamua?
Hatuna maamuzi yoyote. Hatuna maamuzi yoyote, tuwabaki tunalia mtoto wetu. Ndio.
Na zile nani mtaani zile kuwa Esambo amefariki amepewa sumu, vipi hii ina ukweli ndani yake au ni tetesi za watu tu?
Hizo ni tetesi za watu, na ningeomba huyu ambaye anajua kwamba alipewa sumu aje aniambie kwamba mimi najua aliyempa sumu, kwa sababu mimi familia sijasema amekufa na sumu. Kwa hiyo ukisema kwamba amekufa na sumu au unatoa hizo taarifa mtaani, ningeomba waje waniambie kwamba bwana kuna mtu fulani kampa sumu ili mimi nielewe, lakini mimi familia sijajua kama amekufa na sumu. Ndio.
Na tungetamani kujua Esambo mauti yake umemfikia, ni mtu ambaye aliyebahatika kuoa na kuzaa?
Ndio. Alioa mke mmoja na ameacha watoto wawili, wote wa kiume. Ndio.
Na baada ya Esambo kutoweka, jukumu la familia yake litabebwa na familia ya Esambo au ni vile tu mke wake ataondoka na kurudi nyumbani kwao?
Hilo bado hatujafikia huko. Jukumu lake bado tuko naye hapa. Mengine familia itapanga, itakubaliana na familia ya kwao na mke. Ndio tutakaosimamia kwamba atabaki hapa nyumbani au ataenda pale kwao ode. Ndio.
Na ikitokea kuwa kwenye msiba kumekuwa na zile kashikashi za mvutano, ile sintofahamu, maana ni msiba ambao umetokea ghafla, watu hawakutegemea kuwa Esambo anaweza katoweka kwa muda huu. Na ikiwa kunatokea ule mvutano wa marafiki, jamii, maana Esambo ni mtu wa watu, jamii na marafiki, yani marafiki zake pia. Yani ikiwa pakitokea na vurugu zozote zile, nyinyi kama familia ni hatua gani ambayo mtakayochukua?
Tunalindwa na vyombo vya usalama. Tunalindwa na vyombo vya usalama, serikali ipo na msiba unatambulika kwamba amefariki kihalali kwamba hospitali. Kwa hiyo atakayeleta vurugu hapa tayari serikali itakuwa naye pamoja. Ndio.
Na nilipofika hapa msibani nimeona wazee wakiwa wana, yani tuseme kama vile wanaumana meno vile. Sijui ilikuwa ni tatizo ni kitu gani zaidi ya wazee, yani kauli zinakuwa ni nyingi sana ndani ya wazee. Sijui ni kipi ambacho kinachoendelea mpaka sasa hivi hapa msibani.
Unajua wanaobishana wanaweza kabishana huko nje nje, lakini mle ndani sisi hatubishani. Kama sisi kama familia. Watu wanaweza kabishana nje ya ofisi, wakabishana vya kwao, lakini sisi hatuvijui. Kwa hiyo sisi hatujajua kama kuna kelele yoyote ile. Tuna amani, tuko vizuri. Ndio.
Pia Esambo alikuwa ni mchezaji wa timu ya Bilombe. Una lipi la kuambia timu ya Bilombe kufuatana na msiba huu wa mchezaji mwenzio ambao aliyoacha?
Na mimi pia kama vile mchezaji, kwa kuwa na mimi ni kocha, kweli ni sikitiko kubwa sana kwa mchezaji kutoweka namna hii, wakati bado Bilombe walikuwa na mhitaji, lakini tena inakuja kutokea hili jambo ambalo kweli halipendezi. Kweli nimewapa tu pole na tushirikiane kwa hili. Ndio.
Okay, sawa sawa mzee, asante sana kwa muda wako. Ningetamani kuhamia kwa mzee na tuyasikilize maoni yake.
Asante sana, mbarikiwe sana.
Okay, jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV na yoyote yule ambaye aliyeguswa na msiba huu wa Abdulaziz Esambo.
Mimi tu nawaambia tu watangazaji wote kwamba nawapeni pole. Naomba tu tushirikiane kwa pamoja, tuwe pamoja wote na muendelee na kazi njema kama hii. Ndio.
Okay, asante tena kwa mzee. Habari za saizi mzee?
Salama.
Okay.
Ndio.
Na masikitiko makubwa sana ya kuacha na kijana wako ambaye ni Esambo Kole. Kwanza kabisa kabla ya yote tungetamani kujua neno lolote lile kwa watazamaji ambao wanaotutazama hapa Alobo Vibe TV, Moz Public, J Dalma, Christina, Epa TV kulingana na msiba huu wa Esambo.
Sasa mimi kwa kweli naweza nikazungumza mbele ya watangazaji. Kwa kweli yani kitu cha kusikitisha sana tena sana tena sana, inauma sana, inaumiza sana kwa kweli, ndugu watangazaji. Na kwa kweli ningeomba kitu kama hichi kwa kweli isiwe endelevu katika jamii, kwa kweli, kwa kuwa inasikitisha sana. Ndio.
Unahisi kuwa msiba wa Esambo, maana ni msiba ambao yani haujategemewa, ilikuwa ni ghafla tu. Unahisi kuwa ni mkono wa binadamu ndio uliohusika kuhusiana na msiba huu au ni vile tu Mungu amelimpenda ndio maana amemchukua?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba labda ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu sijawa na uhakika wowote, ila kweli nadhibitisha kabisa ni kifo cha ghafla, ila siwezi kusema kwamba labda ni mkono wa mtu au lao namna gani. Lakini kwa kweli vifo kama hivi kwa kweli vinasikitisha, lakini hata kama kweli Mungu aliweka kifo, lakini sio kama hichi ambacho kimetokea kwa kijana wetu Esambo. Kwa kweli kinasikitisha sana, kina sintofahamu fulani, kwa kweli roho inauma. Ndio, ndio.
Okay. Ni masikitiko makubwa pale mtu anaposikia kuwa mtu ametoweka ghafla. Na vipi, unaamini kuwa kuna mkono wa uchawi kwenye yani tuseme kwenye msiba huu wa Esambo? Yani kwenye magonjwa ya Esambo kuna mkono wa uchawi?
Hapana, mimi siwezi kushuhudia kitu kama hicho, lakini si unajua nafsi ya mtu lazima igonge gonge, lakini mimi sina uhakika sana kivile. Lakini kwa kweli kulingana na kifo chake, kwa kweli kuna sintofahamu fulani, kwa kweli roho inauma. Sina uhakika zaidi, lakini vifo kama hivi kwa kweli vinatia hofu sana. Ndio, vinatia sana hofu, ndio.
Wewe kama mwanafamilia pia kama babake ya Esambo, jambo lolote lile kwa marafiki zake na jamii ambayo ilikuwa imezunguka Esambo na wanajamii wa Jean. Jambo lolote lile.
Unasemaje? Rudia tena ndugu mtangazaji.
Yaani wewe kama baba yake Esambo au mwanafamilia, yani tungeomba uambie jambo lolote Rafiki zake wa Esambo, pia jamii ambayo inamzunguka iliyokuwa inamzunguka Esambo hapa J1, na yani na watazamaji ambao wanaozidi kufuatilia kupitia.
Ndio. Kwa kweli ni jambo nzuri sana na linaweka faraja. Labda nikisema ndugu watangazaji pamoja na marafiki pamoja sijui na kanisa pamoja na kijiji, kwa kweli ningeomba labda tuwe na mshikamano, tuwe pamoja, tumzike kijana wetu vizuri na tuendelee kwa umoja kama hivi tunavyoonana hapa kwa siku ya leo.
Ndio.
Ndio.
Okay. Unahisi ni sababu gani ambayo iliyosababisha Esambo asna, yani ni toka juzi nadhani mwili wa Esambo upo mortuary na ilikuwa ni lazima mwili uzikwe, ilikuwa ni jana, lakini watu walishangazwa sana na yani walishangazwa na kustabisha kuwa Esambo hajazikwa jana na mazishi yatakuwa leo. Unahisi ni kitu gani ambacho kilichoingilia familia kati na watu kubadilisha ratiba ambazo zilizokuwa zimepangiliwa na kuweka ratiba zingine?
Ndio, naweza kusema kwamba asante sana ndugu mtangazaji. Yaani kimila na desturi, unajua kifo kama hicho kilichotokea cha ghafla kwa hiyo kijana wetu, kuna familia unajua, kuna ambao wako Marekani, kuna ambao wako kwa DRC, unaona. Lakini baadhi ya ndugu na jamaa walisema kwamba hapana, tujaribu kuvuta subira, tuvute subira kidogo, kama ndani ya siku mbili hivi, ili waweze kuwasili, ili tuweze kufanya mazishi pamoja. Nafikiri hiyo ndio sababu hiyo. Ndio.
Okay. Asante sana kwa muda wako mzee.
Ndio, na mimi nashukuru sana tena sana, asanteni sana ndugu watangazaji, tuendelee kuwa pamoja na moyo huo.
Okay.
Ndio.
Okay.
Moz Public TV, sisi ni sisi.